Vidogo vidogo tu, na adui anakutafuta kwenye hivyo hivyo vitu vidogo vidogo. Hawa walikamatwa kwenye chakula tu, chakula walichokula, ghafla tabia za ajabu zikainuka ndani yao. Hizi tabia hawakuwa nazo. Sasa unapokutana na tabia za namna hiyo, kwa nini usiingie kwenye majaribu? Biblia inasema jaribu halikuwapata isipokuwa lililo kawaida ya nini?
Ya wanadamu.
Ya wanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, na yeye atafanya mlango ili mpate neema au nguvu ya kustahimili wakati wa hilo jaribu. Sasa ili uweze kupita kwenye hili jaribu, kuna vitu vingine hebu achana navyo. Marafiki wengine hebu jitenge nao, mashoga wengine jitenge nao. Hujawahi kujiuliza mbona naenda saluni, naenda nasuka, alafu ghafla kichwa kinaniuma? Bwana asifiwe. Wangapi ambao tunapenda kusuka rasta? Hivi ukisuka rasta huo unasikia nini kichwani? Eh? Kwa nini ukisuka rasta kichwa kinauma? Inategemea? Sio inategemea na msusi. Sikiliza. Wenye maduka wana maagano yao. Wenye saluni wana maagano yao. Sasa umeenda kwake, umeenda kuchukua nywele. Kila ukisonga kichwa kinauma. Au unaenda hiyo saluni, ukienda kusuka mahali pengine haiumi. Kwa nini? Yule mwenye saluni akitoka, anachukua zile nywele anaenda kwa mganga, anasema huyu asiniache kabisa. Mganga akiachilia unapigwa pepo na kukusaulisha. Kwa hiyo ukitaka kusuka unakimbia pale, hata kama kichwa kikuumeje utarudi. Utasema ni msusi, ni mkono, sio mkono. Bwana asifiwe. Wacha nitoboe siri za watu. Nafikiri saluni unaenda ni kitu rahisi. Mimi siendaji kila saluni. Siendi kila saluni. Na saa nyingine naweza nikasafiri. Mungu akiniambia usiende saluni, siendi. Nakaa na ndevu zangu na manywele yangu hivi. Kwa nini? Kwa sababu hao watu wanaweza kutusababisha tukengeuke. Kwa nini? Wana miungu yao. Hao wenye maduka, sikiliza, kuna mtu mwingine ameshaua mtoto wake, anataka ainuke na amefungua duka la rasta, atakwambia rasta anauza bukubuku, hata kama sehemu nyingine inauzwa buku na mia. Mia inaweza kukupiga, inaweza kusababisha upigwe. Unaokoa mia, lakini unateketeza maisha yako, unazika nyota yako, unazika kibali chako. Mia tu. Mia inasababisha unazika nini? Haleluya. Watu wanaotuzunguka, watu wanaokuzunguka wanasema nini? Unapokea nini kutoka kwao? Wana miungu gani? Wanaabudu nini? Wanategemea nini? Maanake kuna mwingine anaweza kuja kanisani. Siku moja kuna nani moja ilirushwa kwenye mtandao. Mama mmoja anasema ya kwamba yeye ameokoka, lakini hajaokoka, ni mchawi typical. Na Biblia yake imechakaa. Unajua ile Biblia ambayo inasomwa sana, wewe inachakaa. Sasa inaonekana Biblia yake imechakaa. Watu wanaamini kwamba mama ameokoka. Wakianza kuomba, naomba, naomba, naomba. Kumbe mwenzako mzee anakandamizia mzee. Hakuna kitu chochote kitakachotokea hapa. Hakuna kitu chochote kitakachosonga hapa. Nyie mnaamini mna muombaji, lakini mwenzenu anazuia maombi yenu, analeta upinzani katikati yenu. Watu wanaotuzunguka. Dakika ya mwisho mzee, watu wamekomaa. Siku moja akaja akakamatwa. Alipokamatwa akasema, jamani sikilizeni, nimekuwepo hapa muda mrefu, mimi nilikuwa naloga. Nyie mnaamini ya kwamba mimi nimekuja hapa nafanyaje? Naomba. Lakini mimi ni mchawi piko. Mchawi pase, yani wala sina, sio utani. Hii Biblia nilikuwa nabeba jeresha. Nabeba nini? Kwenye fellowship yupo. Kwenye semina yupo. Mkiitisha chini ni yupo. Wazao wa kanisa naye amechaguliwa.
Mwinjilisti anakaa karibu na wewe. Saa zote na sukari sukari analeta. Asijasema wewe unayepeleka sukari kwa mwinjilisti wewe ni mchawi. Sio ukanikoti hivyo. Bwana asifiwe. Usije ukanikoti. Na anakuwa mstari wa mbele. Kukija wageni yeye ndio anaenda kupika chai. Na chakula cha mchana nitapika mimi, nitapika. Mtumishi, na nguo kama unazo nilete nikufulie. Na atakufulia kweli kweli. Haleluya. Wanamkengeusha moyo. Wanamkengeusha. Hao wana wa Israeli waligeuzwa, walibadilishwa. Sijui wewe ni wakina nani wanaokuzunguka? Na tunapata wapi nguvu ya kutusaidia kushinda hawa watu? Sikiliza, tunapata hii neema katika Kristo Yesu aliyekufa msalabani akafufuka. Alipofufuka ameachilia hiyo nguvu na hiyo mamlaka kwetu. Bwana asifiwe. Lakini lazima sisi tujihadhari na watu wa jinsi hiyo kaka. Lazima tujihadhari nao. Lazima tuwe macho, tuwe makini. Sio kila rafiki ni rafiki. Mwingine unaenda kufanya naye kibarua cha kujenga, we anakuvizia, siku akiukamata mzee anachinjia huko. Hii ni kibudu hailiki. Kisemo cha wale jamaa. Sikiliza, yaani wanakutafuta kwa gharama yoyote. Kwa hiyo Mkristo yoyote sio mtu wa kukaa kiholela holela. Na ndio maana hata wana wa Israeli walipokuwa wakisafiri, Mungu alianza kuwaalert, akamwambia jamani, sikilizeni, mnasafiri, mtakapokuwa mnasafiri njiani, mtakutana na hao watu, kuweni macho nao, kuweni makini nao. Maana watafika mahali watawasababisha muingie kwenye majaribu, watasababisha muingie kwenye matatizo. Bwana asifiwe. Lakini hawa watu saa nyingine hata kitu ukiwa nacho hawataki uwe nacho. Hebu tuangalie Samueli 15:3 mpaka 7. Samueli wa kwanza 15:3 mpaka 7. Tumefika wote? Samueli wa kwanza 15:3 mpaka 7. Neno la Mungu linasema, basi sasa enda ukawapiga Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni wanaume na wanawake, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Ndipo Sauli akawaita watu, akawahesabu huko Telaimu, askari waliopanda farasi 200,000 na watu wa Yuda 10,000. Sauli akaufikiria mji wa Amaleki, akauvizia bondeni. Sauli akawaambia Wakeni, haya enendeni zenu mkashuke ili kujitenga na Waamaleki, nisije nikawaangamiza ninyi pamoja nao, maana mliwatendea wana wa Israeli mema walipopanda kutoka Misri. Basi hao Wakeni wakaondoka wakajitenga na Amaleki. Bwana apewe sifa. Wakaondoka wakajitenga na Amaleki. Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila uendapo Shuri unaokaribia Misri. Amen. Amen. Sauli akawapiga. Sasa ukiwa na hao watu, ukiwa katikati yao, sio rahisi hata kuweza kugundua mchawi au mtu anayekutesa ni yupi. Huwezi kugundua. Huwezi kugundua. Na ndio maana Mungu anawaambia piga. Wakafika hapo katikati wakawaambia, nyie Wakeni, ondokeni, jitengeni na hao watu kwa sababu mliwatendea mema hawa. Sauli akawapiga Waamaleki. Kwa nini awapige? Ni watu waliosababisha maisha ya wana wa Israeli yakafanyaje? Yakadhoofu. Maisha ya wana wa Israeli yakawa duni. Maendeleo yao yalikuwa duni. Mafanikio yao yalikuwa hafifu. Ukiangalia kwenye kitabu cha Waamuzi, hebu tuangalie kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Ndio uone adha ya hao watu. Kitabu cha Waamuzi, Nyuma kidogo ya kitabu cha Samueli sura ya 6. Waamuzi sura ya 6. Tuanze ule mstari wa kwanza. Anasema, kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani, wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga marago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza. Wala hawakuwaachia katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda, kwa maana walikuwa na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi wao, na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu, nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Israeli walitwezwa sana kwa sababu ya Wamidiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amaleki na Wamoabu. Angalia hawa, kwa sababu waliasi sheria na maagizo ya Mungu. Mungu anawaambia msifanye, wanafanya; msiende, wanaenda. Ghafla Mungu akasema okay, kwa sababu nyie mmekuwa wakaidi, ngoja tuwaweke mikononi mwao. Saa nyingine kuna jitu linakuja kwako linaanza kufanya ushoga na wewe, kumbe linakuwinda, ni chawi. Wewe unafanya ushoga leo hujui kwamba anataka akuteketeze, anataka kuangamize. Mama nani karibu? Naomba, naambia sina. Wewe unampa unga wako mzee, kumbe anaenda kufunga. Mzee unatafuta siku nyingine hata unga mzee unakuwa wa shida nyumbani. Yaani ni shida hujawahi kuona. Mama nani niazime pesa ya shilingi 10,000, unampa hela. Ukishampa kuanzia mlipopeana, Yesu na Maria na watakatifu wengine waliotangulia mbinguni na duniani. Hey, hakuna kinachokuja. Hakipo. Sasa unaanza kushangaa, mbona mambo yangu yanakuwa magumu? Mbona mambo yangu yanakuwa mazito? Ni mtu ambaye ulimkaribisha kwako. Biblia inasema hao wana wa Israeli walipokuwa katikati ya hao wa Moabu, walipokuwa katikati ya hii nchi, ghafla wakawekwa chini ya Wamidiani. Wamidiani wanakuja, Waamaleki wanakuja, wamepanda mashamba, wao wanakuja kuvuna kama ya kwao. Sikiliza, umejaribu kufuga, havifugiki. Kila ukiweka hata biashara gani haiendi. Kwa nini? Kwa sababu tayari umeunganishwa na madhabahu ya watu wengine, madhabahu ya marafiki zako, mashoga zako, Wamidiani, wachawi, waganga. Maana yake una mtu hujui kwamba anaenda kwa waganga kwa siri, hujui, au ni mchawi, hujui. Nimesema watu wanaotufanyaje, wanaotuzunguka. Wao nafikiri Waswahili walisema kikulacho ki nguoni, na yule ambaye uko karibu naye ndiye anayekumaliza. Juzi niliwatolea ushuhuda wa mama mmoja ambaye alikuwa amefanya ushoga, ni mwalimu, akafanya ushoga na rafiki yake, tena wamekaa meza moja, nani moja, safu moja. Akija ikiona shoga, leo umekunywa chai? Sijanywa. Basi neno ukanywa chai mama Amani, wewe unaitwa mama nani? Mama Faith. Kanywa chai basi shoga yangu. Unaenda unakunywa chai na mkate, anakuambia leo nimekuja na maandazi, kesho naona unakuja na cha kwako unampa. Hivyo hivyo mnapeana mnapeana, anakutafutia siku. Juzi juzi kuna mwalimu mmoja pia tulikuwa tunaomba naye. Amepimwa, haoni kinachomuuma. Lakini shoga yake alimuita akamwambia, ni mwalimu. Akamwambia, si karibu nyumbani kwangu rafiki. Afu naona mambo yako sasa hivi sio mabaya, mambo yako ni super. Wewe ni super. Ambia.